Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline hususani katika upande wa soka. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana. Bwana, mechi ambayo tunaisubiria kwa hamu kweli kweli, Watanzania wengi, huku wawakilishi katika kombe la mabingwa barani Afrika wakiwa ni wawili, Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo Simba Sports Club wao wakiwa wameanza vibaya katika michuano hii kwa kupoteza mechi mbili muhimu chini ya Oloya, lakini pia kwa Raja Casablanca. Sasa ile kauli mbiu ya do or die inahamia pale kwa Museveni ama tunaweza kaita Uganda, ambapo Simba Sports Club wanaenda kuminyana na kuhakikisha wanazitwaa pointi tatu chini ya Vipers United, ambapo timu hii unaweza kusema wanafanana kwa kila kitu, kuanzia namna ya uchezaji, lakini pia staili, lakini pia uwezo wa wachezaji mpaka namna ya ushangiliaji kwa mashabiki, ni Simba watupu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikijadiliwa katika michuano hii kuanza kwa Simba Sports Club ni kikosi ambacho kimekuwa kikianza na watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa makocha ama lawama nyingi wakizitupa kwa makocha kutokana na kikosi ambacho wanaanzisha kuonekana kwamba hakifai, huku baadhi ya wachezaji wakihitajika kupigwa benchi na wachezaji wengine waweze kupewa nafasi. Sasa nimeamua nikusogezee kikosi cha Vipers lakini pia kikosi cha Simba ambacho kitaingia uwanja wa St Mel kuhakikisha kila mtu anazipambania pointi tatu. Tukianza na upande wa Vipers ambapo golini ataanza Mutombola, lakini pia pale safu ya ulinzi kutakuwa na Mlondo, Mubiru, atakuwepo Juoko, tutakuwa na mtu machachali kweli Mukandane, lakini pia katika nafasi ya kiungo yupo mnyama mmoja anaitwa Osomba, lakini tuna Shemtam, lakini tuna Nzani Karisa, na pale mbele anamalizia mchezaji Yunus ambaye anatabiriwa kuwasumbua sana mabeki, na Inonga pamoja na Onyango ameweza kuwa makini ama kutahadharishwa kuhusiana na striker huyo Yunus ambaye ni machachari kweli kweli. Kwa upande wa Simba Sports Club yameweza kutokea baadhi ya mabadiliko, na mabadiliko haya ni kutokana na zile lawama ambazo zimeweza kutupwa kwa kikosi ambacho kiliweza kupita katika mechi ya Raja Casablanca, lakini pia mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, ambapo golini atasimama vile vile Aishi Salum Manula, lakini namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe, namba 3 yupo Hussein, lakini beki ya kati atasimama vivyo hivyo Enoch Inonga Banka, atasimama pia Onyango, Joash Onyango Achieng, lakini katikati pale atasimama mtu anaitwa Kanuti Mzamiru, lakini pia atasimama Jonas Gerald Mkude Nungunungu, lakini mbele pale atasimama Chama Ntibazokiza, lakini kwa mbele pale inasadikika kabisa moja kwa moja ataanza Kibu Dennis kushikilia nafasi ya mshambuliaji John Bocco ambaye kidogo kiwango chake kinaonekana kushuka. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section, uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na kikosi hichi. Lakini pia nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu. Kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao. Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline hususani katika upande wa soka. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana.
Bwana, mechi ambayo tunaisubiria kwa hamu kweli kweli, Watanzania wengi, huku wawakilishi katika kombe la mabingwa barani Afrika wakiwa ni wawili, Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo Simba Sports Club wao wakiwa wameanza vibaya katika michuano hii kwa kupoteza mechi mbili muhimu chini ya Oloya, lakini pia kwa Raja Casablanca. Sasa ile kauli mbiu ya do or die inahamia pale kwa Museveni ama tunaweza kuita Uganda, ambapo Simba Sports Club wanaenda kuminyana na kuhakikisha wanazitwaa pointi tatu chini ya Vipers United, ambapo timu hii unaweza kusema wanafanana kwa kila kitu, kuanzia namna ya uchezaji, lakini pia staili, lakini pia uwezo wa wachezaji mpaka namna ya ushangiliaji kwa mashabiki, ni Simba watupu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikijadiliwa katika michuano hii kuanza kwa Simba Sports Club ni kikosi ambacho kimekuwa kikianza na watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa makocha ama lawama nyingi wakizitupa kwa makocha kutokana na kikosi ambacho wanaanzisha kuonekana kwamba hakifai, huku baadhi ya wachezaji wakihitajika kupigwa benchi na wachezaji wengine waweze kupewa nafasi. Sasa nimeamua nikusogezee kikosi cha Vipers lakini pia kikosi cha Simba ambacho kitaingia uwanja wa St Mel kuhakikisha kila mtu anazipambania pointi tatu. Tukianza na upande wa Vipers ambapo golini ataanza Mutombola, lakini pia pale safu ya ulinzi kutakuwa na Mlondo, Mubiru, atakuwepo Juoko, tutakuwa na mtu machachali kweli Mukandane, lakini pia katika nafasi ya kiungo yupo mnyama mmoja anaitwa Osomba, lakini tuna Shemtam, lakini tuna Nzani, Karisa, na pale mbele anamalizia mchezaji Yunus ambaye anatabiriwa kuwasumbua sana mabeki, na Inonga pamoja na Onyango ameweza kuwa makini ama kutahadharishwa kuhusiana na striker huyo Yunus ambaye ni machachari kweli kweli. Kwa upande wa Simba Sports Club yameweza kutokea baadhi ya mabadiliko, na mabadiliko haya ni kutokana na zile lawama ambazo zimeweza kutupwa kwa kikosi ambacho kiliweza kupita katika mechi ya Raja Casablanca, lakini pia mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, ambapo golini atasimama vile vile Aishi Salum Manula, lakini namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe, namba 3 yupo Hussein, lakini beki ya kati atasimama vivyo hivyo Enoch Inonga Banka, atasimama pia Onyango, Joash Onyango Achieng, lakini katikati pale atasimama mtu anaitwa Kanuti Mzamiru, lakini pia atasimama Jonas Gerald Mkude Nungunungu, lakini mbele pale atasimama Chama Ntibazokiza, lakini kwa mbele pale inasadikika kabisa moja kwa moja ataanza Kibu Dennis kushikilia nafasi ya mshambuliaji John Bocco ambaye kidogo kiwango chake kinaonekana kushuka. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section, uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na kikosi hichi. Lakini pia nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu. Kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.